Mimi ni Teacher John, karibu tena kwenye masomo ya Kiingereza. Leo tunaangalia vifaa tunavyovitumia mara nyingi tunapokuwa jikoni. Tutaanza na kifaa cha kwanza ambacho mara nyingi tunakitumia tunapokuwa jikoni. Hicho ni kijiko. Kijiko. Kwa Kiingereza kijiko tunaita spoon. Spoon, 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 kijiko. Kingine ambacho mara nyingi tunakitumia tunapokuwa jikoni, labda unataka kugeuza chakula, labda wali, wakati uko jikoni, unatumia kitu gani? Unatumia mwiko. Mwiko. Sasa mwiko kwa Kiingereza tunaita wood spoon. Wood spoon. Wood spoon. Mwiko. Vipi unataka kuchemsha maji kwa kutumia umeme, maji labda ya chai, unatumia nini mara nyingi? Huenda ukatumia kitu kama hichi, birika. Birika. Hii tunaita kaito. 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 Birika. Liwe la umeme au liwe lile sio la umeme, lakini tunaita kaito. Hicho ni kisu. Mara nyingi tunakitumia kukatakata nyanya, vitunguu na vitu mbalimbali tunapokuwa jikoni. Kwa hiyo tunakiita knife. A knife. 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 Sawa. Vipi unataka kusukuma chapati, huwa unatumia kitu gani? Huo ni msukumio wa kusukumia chapati. Tunauita rolling pin. Rolling pin. Msukumio wa kusumia chapati. Rolling pin. Tunautumia sana tunaposukumia chapati. Rolling pin. Si sawa. Rolling pin. Vipi ukitaka kula chips au tambi, mara nyingi unatumia nini? Huenda ukatumia hii uma. Sasa uma tunaiita fork. A fork. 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 A fork. A fork. A fork. Hiyo ni uma. Tuseme unapika chipsi, sasa unataka kuzitoa kwenye mafuta, unatumia kitu gani? Chujio, si ndio? Ili chujio tunaliita a strainer. A strainer. A strainer. Strainer. A strainer. Chujio. Vipi unataka kukwangua karoti, nyanya au vitu vingine? Huenda ukatumia kikwangulio, si ndio? Hicho hapo kinaitwa a grater. A grater. A grater. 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 Kikwangulio. Tuseme unataka kutengeneza juisi, sasa umenunua nanasi lako, unalisaga na nini? Huenda mara nyingi ukatumia kitu kinaitwa blender. A blender, mashine ya kusagia. Blender ni mashine ya kusagia, tunaitumia mara nyingi jikoni kusagia vitu mbalimbali. Blender, blender. Tunamaliza kwa leo, viko vingi lakini tutataja leo, tutaishia kitu cha mwisho. Hiki ni sahani. Tunawekea chakula mara nyingi ili tuweze kula. Sasa kwa Kiingereza inaitwa a plate. A plate. A plate. Sasa turudie tuone mambo ambayo vitu ambavyo tumeviona. Tumeona plate, sahani, tukaona a blender, mashine ya kusagia, tukaona a grater, mashine, kifaa cha kukwangulia, tukaona a strainer, chujio, tukaona a fork, uma. Tukaona rolling pin, sukumio, rolling pin. Tukaona kisu, a knife. Alafu a spoon, Kijiko. Wood spoon, wood spoon, wood spoon, wood spoon, mwiko, wood spoon. Kettle, kettle, birika. So kwa leo tunaishia hapa, viko vingi. Ikiwa unataka kufundishwa zaidi kibinafsi na kuelewa mambo mengi zaidi, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp. Kwa gharama nafuu nitakufundisha na utajua vizuri kuongea Kiingereza. Asante, mimi ni Teacher John. Karibu sana. Na ukijiunga na class langu au darasa langu, nitakuunga kwenye grupu la WhatsApp ambapo utakutana na wanafunzi mbalimbali ambao mnaweza mkachati mkajifunza pamoja. Kwa hiyo ikiwa unapenda nitumie ujumbe kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo umeiona hapo. Asante sana.